Katika nchi ya Iraq, maili 90 kusini mwa mji wa Baghdad, kunatajwa kuwepo kwa mji ulioitwa Babeli au Babylon, kama inavyotajwa katika maandiko tofauti tofauti. Wengi wanaifahamu Babeli kwa kile kilichoandikwa katika Biblia tu, na hawajui kwa sasa iko wapi au jiji hili lilikuwa na nini cha ziada. Lakini zaidi uwepo wa mtu aliyeitwa Nimrod, mtawala anayezungumziwa kwa mengi, ikiwemo kufunga ndoa na mama yake mzazi. Mimi naitwa Kevin Tija. Sasa twende kazi. Babeli unatajwa kuwa ni mji mkubwa na wenye utajiri mwingi. Historia ya kale inaonyesha kuwa wafalme kadhaa waliupenda mji huo na kuutukuza sana, na inadaiwa ilipendeza zaidi ya miji mikubwa ya sasa. Lakini jambo la kusikitisha ni kuwa mji huu unatajwa kuwa chanzo kikuu cha uovu na maasi mengi uliopo duniani. Mji wa Babeli unatajwa kuwa machafuko na majina mengi yaliyo machafu. Chimbuko la mji wa Babeli linarudi nyuma kidogo tu mara baada ya gharika ya Nuhu. Babeli inatajwa kwa mara ya kwanza baada ya kuhusishwa na mnara mrefu uliokuwa unajengwa makusudi kabisa ili kumfikia Mungu. Muasisi wa mchakato huu alikuwa ni mjukuu wa Nuhu aliyetambulika kwa jina la Nimrod. Huyu anatajwa kuwa mtoto wa Kushi, mwana wa mwanamke aliyoitwa Semiramis, ambaye baadaye alikuwa mke wake tena. Yaani Nimrod alimuoa mama yake mzazi. Ni jambo la ajabu sana hivi sasa, lakini kwa mila ya huko Babeli ya zamani, watoto wa kiume walikuwa wakiruhusiwa kuwarithi wake wa baba zao, yaani mama zao wazazi, hasa baada ya baba zao kufariki. Nimrod anaelezewa kuwa alikuwa mwanaume katili na aliyetisha sana, aliyeteka watu zaidi ya 700,000 na kuwaweka kwenye himaya yake, kisha kuwalazimisha kujenga mnara wa Babeli. Mnara ule ulikuwa unajengwa kwa makusudi maalum ya kumfikia Mungu mbinguni. Japo katika maelezo mengine inatajwa kuwa walikuwa wakijenga kwa lengo la kuepukana na gharika kama ingelitokea tena. Lengo lake halikutimia, kwani Mungu aliingilia kati na kuvuruga lugha zao. Walishindwa kuelewana na zoezi hili likaishia hapo hapo. Historia inaeleza kuwa Nimrod aliwaamrisha watu kutokumwabudu Mungu wa Nuhu na kuwataka wamwabudu yeye, kwa madai ya kuwa Mungu wa Nuhu alikuwa katili na ndiye aliwaangamiza ndugu zake wakati wa gharika. Hivyo inaelezwa ya kuwa hata zile harakati za kujenga mnara ilikuwa ni kwa ajili ya kulipa kisasi ya kwa nini Mungu aliwaua ndugu zake. Sasa hapo unaweza kujiuliza, Nimrod alipata wapi nguvu na uwezo huo hadi kuwatisha watu kufuata matakwa yake ambayo kwa akili za kawaida yanaonekana ni upuuzi fulani. Historia inaeleza ya kwamba baada ya Adam kuasi pale bustani ya Eden, Mungu alimfanyia vazi maalum. Vazi lile lililokuwa limetengenezwa kwa ngozi linadaiwa ya kuwa lilikuwa na uwezo wa kumkinga Adam na wanyama wakali, na wanyama wote walikuwa wakimuinamia Adam. Vazi hili lenye nguvu za ajabu lilirithishwa kwa Seti na baadaye kumfikia Nuhu. Baada ya Nuhu kulimiliki, Hamu ambaye ni mtoto wa pili wa Nuhu anadaiwa kuliiba, na ndipo alipomrithisha Kushi mtoto wake. Kutoka kwa Kushi ndipo vazi likatoka kuangukia mikononi mwa Nimrod mtoto wake, mtoto wa kiume wa Kushi aliyekuwa mwindaji, na wanyama wote walimuinamia na kumtii. Hii ilimfanya kuwa mwindaji hodari na mahiri.
Kama anavyotajwa kwenye Biblia kuwa aliwinda hadi mbele za Bwana. Hivyo kutokana na vazi hilo kuwa na uwezo wa ajabu na nguvu hizo, wengi hawakuelewa historia yake, na hapo ndipo alipoanza kumwogopa Nimrod, wakidai ana nguvu za kiungu. Aliyejitukuza na kujipa vyeo vikubwa na kuanza kuongoza watu kwenye uhasi wa kumkana Mungu. Nimrod anatajwa katika kujenga miji mingi kama inavyotajwa katika kitabu cha Mwanzo katika Biblia. Kuna mengi yameelezwa kuhusiana na Nimrod katika vitabu vya kihistoria, kwani kwenye Biblia Nimrod ametajwa kwa mara chache sana na historia yake haipo wazi. Hivyo baadhi ya waandishi wa vitabu hivi vya kihistoria wameeleza mambo ya kutisha na maelezo mengine yanakiri sana kwa namna moja ama nyingine. Moja na nadharia inaeleza kuwa Nimrod aliota ndoto na kuona kuwa utawala wake utaenda kuanguka. Katika ndoto hiyo inadaiwa kuna mtoto angezaliwa na kuangusha utawala wake, kwa sababu mtoto huyu atakuja kuwa na nguvu za kutisha zitakazopingana na nguvu za Nimrod. Hapa ndipo Nimrod anaamuru watoto wote wanaozaliwa wauawe. Inaelezwa kuwa mmoja wa watumishi wake alimfisha mtoto wake. Nimrod alizidi kuota ndoto ya anguko hadi hapo mtoto huyo aliyekuwa amefichwa kwenye pango alipokuja kuwa mkubwa. Kwa kuwa walikuwa wapo chini ya utawala wa Nimrod, watu wote walitakiwa kwenda kumsujudu ili wawape chakula. Yule mtoto akiwa kijana mkubwa alikwenda kwa Nimrod kutaka chakula. Inadaiwa ya kuwa palitokea mabishano kati yao, na kijana yule akafikia hatua ya kumwambia Nimrod, ukatili na unyanyasaji wake ipo siku utaisha, kwani yeye siyo Mungu. Kauli hii ilimfanya Nimrod kushtuka na kushangaa kijana yule alikuwa anajiamini nini kiasi cha kumwambia maneno kama yale. Nimrod akamuuliza kama anamjua Mungu. Kijana akajibu, Mungu hutoa uhai na kuuweka. Ili Nimrod kumhakikishia kijana yule kwamba yeye ni Mungu, alijaribu kumuua na kumtupa kwenye tanuru la moto, lakini kijana yule alitoka akiwa hai kabisa. Watu wakaanza kupata mtazamo mpya kwamba kuna Mungu wa kweli na sio Nimrod. Hivyo umaarufu wa Nimrod ukaanza kushuka. Kijana huyu aliyebishana na Nimrod anatajwa kuwa Ibrahim, baba wa imani. Maandiko haya yanatoka katika vitabu vya kihistoria ya kale tu ambayo hayana uthibitisho kamili. Yanapokea ukosoaji mkubwa kwa kudai kuwa Nimrod hakuweza kuonana na Nimrod, kwani wawili hawa walipishana karibia miaka 300 katika mtiririko wa vizazi vya mwanzo. Kabla ya Ibrahim kuzaliwa, alitenganishwa na vizazi kadhaa kutoka kwa babu yake Shemu, mwana wa Nuhu. Wakati huo Nimrod alikuwa mjukuu wa Nuhu. Hivyo wakosoaji wao wanathibitisha kuwa wawili hao hawakuwahi kukutana. Hata hivyo, katika Biblia, kitabu cha Mwanzo kina rekodi ya kuwepo kwa maisha marefu yasiyo ya kawaida kabla ya gharika, na yaliendelea hata baada ya gharika. Shemu na wazao wake waliishi karibia miaka 400 hadi 500. Kwa kuwa hatujui Hamu alikuwa na miaka gani toka alipomzaa mtoto Kushi, ama Kushi alikuwa na miaka gani tokea amemzaa Nimrod. Wanakubali kuwa wawili hao walikutana. Wanahitimisha kuwa ya makini Nimrod aliweza kuishi miaka mingi kidogo hadi Ibrahim alipozaliwa. Uovu wa Nimrod ulipozidi, inadaiwa kuwa aliuawa. Biblia wala Kurani havitaji kifo cha Nimrod, lakini vitabu vya kale zaidi vinasema alikufa kifo kibaya sana. Wengine wanasema aliuawa na mnyama mwitu, na wengine wakadai kuwa Shemu alimuua kwa kuwa aliwapelekea watu kuabudu ibada ya Baali.
yaani ya miungu mingine isiyo Mungu wa kweli. Na baada ya kumuua waliutembeza mwili wake kila kona ya nchi ili kuthibitisha kuwa alikuwa binadamu wa kawaida na hakuwa Mungu kama walivyodai. Wengine wanaeleza kuwa aliuawa na Esau mwana wa Isaka aliyekuwa akipambana naye ili achukue lile vazi lenye nguvu za ajabu. Na pambano hili linadaiwa ya kuwa ndilo lililomchosha Esau, na kutokana na njaa kali ya mapigano na Nimrod, na ndipo alipojikuta akiuza uzaliwa wake wa kwanza kwa Yakobo. Nadharia nyingine inayoaminika na wengi ni ile inayodai kuwa Nimrod aliuawa na mbu kutoka kwa Mungu. Nadharia hii inadai kuwa baada ya Nimrod kujigamba ya kuwa na nguvu kuliko Mungu, Mungu alituma mbu na kuingia kichwani mwake. Ndio sauti ya mbu ilianza kumsumbua Nimrod, na ili itulie alitakiwa kujipiga kichwa kwa nguvu kidogo. Baada ya siku kupita, mbu yule aliyezidi fujo zake kichwani mwa Nimrod, na Nimrod hakuweza kuvumilia. Alizidi kujipigiza mara kwa mara kwenye ukuta. Baada ya siku kupita, mbu yule alizidisha fujo zake kichwani mwa Nimrod, na hapo Nimrod alizidi kujipigiza sana kichwa kwenye ukuta ili kumtuliza mbu. Na katika mchakato huo wa kujipigiza kichwa chake ukutani, Nimrod alifariki. Historia ya Nimrod imegubikwa na fumbo kubwa na kuna mijadala mingi miongoni mwa mwanavyuoni kupitia uhalisia wake. Ingawa Biblia inamtaja kuwa kiongozi mwenye nguvu na mwenye kutaka makuu, ambapo alitaka kusimamisha ufalme ambao ungeshindana na ufalme wa Mungu mwenyewe. Baadhi ya maandiko kutoa picha tofauti kuhusu Nimrod na kumwelezea kuwa mtawala mwenye hekima na haki pia, ambaye alisaidia kuleta ustaarabu na utaratibu duniani. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Kevin Tija na hii ni Simulizi Zetu TV. Na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video zingine.